Standard ya wenzetu ipo vipi. Na miongoni mwa vitu ambavyo tunavipigia kelele sana ni kwamba tunataka tufanye vizuri kwenye michuano ya Afrika. Sasa ili tufanye vizuri kwenye michuano ya Afrika tunatakiwa kujua kwamba standard ni ile, na kama hawa wachezaji wanaounda vikosi vyetu huku na tunaona kwamba ni wazuri, tukiwapeleka kule hawafui dafu, manake ni kwamba hatupo tayari kucompete na wale.
Mm.
Ili tuwe tayari kucompete na wale, kwa wachezaji wetu bora lazima tuwaandae wawe tayari kushindana na wale. Level ya namba 10 kwa Afrika, mtu akamwangalia ule Ribeiro wa Mamelodi. Jamaa ukimwangalia tu mwili wake yupo slim, yupo fast, ana nguvu, yani ni mwepesi, yani kila kitu kipo pale. Au mtu aende Ahli akamwangalie Imam Ashur, mwili wake, kasi, nguvu, mwepesi, kwenye maeneo tight anaweza kunyumbulika. Aziz alikuwa mzito sana. Kwa hiyo kama tunataka kufanya vizuri kule, tuangalie pia wenzetu wanakuwaje, wanakuwa makini kwenye level gani. Sisi bado hatupo makini kwenye level hiyo, na ndio maana kuna sehemu tunaweza tukafika, tukifika tunagota kwa ajili wenzetu kuna daraja ambalo wametuacha. Na mbaya zaidi, hatuzungumzii Ahli au Mamelodi ambao wametoka kufanya vizuri kwenye michuano au Pyramid. Tunazungumzia Wydad ambao msimu wa mwisho kushiriki michuano ya CAF waliishia group stage. Si ndio? Kwenye group ambalo kuwepo Simba na ASEC wao walienda. Msimu uliopita hawakushiriki michuano ya CAF. Hawakuwa mabingwa wa Morocco. Lakini tumepeleka mchezaji wetu bora wa ligi wa msimu juzi ameenda amefail kule. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha jinsi gani kimaandalizi sisi hatupo tayari kucompete na hao. Kwa hiyo hii ni kwa management ya hizi timu, wachezaji na mashabiki wote wajue kama kweli dhamira yetu ni kucompete na hao jamaa. Sisi kila rasilimali tuliokuwepo nayo tuiandae kweli of course mimi sidhani kama tunaweza kushindana na quality na Ahli ama na Mamelodi, wale wametuacha kwanza budget na vitu kama hivyo na ushawishi waliokuwepo nao, lakini at least kwa hivi tulivyo navyo sisi tuvitumie vizuri, yani watu wajiandae vizuri. Tunamuimba sana Faisal, sio?
Mm.
Faisal kuna ile mechi ambayo Tanzania ilienda kucheza na South Africa na Faisal ana jina, unajua South Africa wanazungumziwa sana. Lakini baada ya ile mechi mashabiki wengi wa South walikuwa wanaongea nini juu ya Faisal? Walikuwa wanashauri Faisal apunguze mwili. Na ukimwangalia kweli Faisal mwili wake naye unaonekana ni mkubwa. Lakini ukizungumza hivi saizi mtu atakwambia huyo unajua ndio namba 10 wetu bora hapa Tanzania. Sawa, ni namba 10 wetu bora, lakini tunahitaji kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika pia. Hatuwezi kufanya vizuri kwenye mtindo huu, kuna watu washa set standard. Ndio nimekutajia baadhi ya wachezaji ambao watu waende wakaangalie nini ambacho wanafanya kwenye level kubwa. Kwa hiyo hata sisi tukiwa tunataka kufanya vizuri kwenye hiyo level kubwa, lazima tuweke jitihada kweli, yani sio quality, lakini ule uwezo wa kupambana ulingane na wale. Kwa hiyo kama Aziz kweli atakuwa amefeli Wydad na Wydad watamrudisha, itakuwa ni somo zuri kwetu kuto kujisahau, kujua tu tufanye vizuri. Kuna level ya kujiandaa ili kucompete na hao. Kwa hiyo Aziz mimi hata kabla hajacheza hata mechi moja nilikuwa nishajua kwamba huyo hawezi kwenda na kufanya vizuri Wydad.
Na kwa kuongezea, unajua specifically kwa nafasi anayocheza Azizi, Azizi ni namba 10. Unajua kuna kipindi mpaka kufikia miaka 4 5 nyuma duniani kote kuna chumba cha namba 10 kuwa luxury player uwanjani.
Mm.
Yaani namba 10 ni yule ambaye tunataka tu kuona nini ambacho atakifanya anapokuwa na ule mpira mguuni kwake. Vision yake, ubunifu wake, namna ambavyo anaweza kuuathiri mchezo kwenye mita 25 za mwisho yeye kama kiungo mshambuliaji, lakini pia namna ambavyo ataweza kupeleka huduma inayojitosheleza kwa washambuliaji ambao watakuwa wanasimama mbele yake. Lakini mpira sasa hivi umebadilika. Kwa bahati mbaya sisi ligi yetu wapo namba 10 bado ambao unaweza kuwa categorize kama ni luxury player. Una mtu kama Azizi ambaye mambo yamekuwa magumu kwa upande wake, ulikuwa na mtu kama Chama ambaye alipopiga naye step kwenda Berkane hakumaliza mwaka akawa amesharudi tena huku kwa ambako tumezoea kumuona, na ni kwa sababu pia ni hivyo hivyo umuhimu wake na utegemezi wake mchezaji kama yule ulikuwa unauona zaidi timu inapokuwa haina mpira. Lakini ukweli uliopo Mwanaidi sasa hivi ni kwamba kuanzia katika ngazi ya Afrika mpaka kwenda katika ngazi ya kidunia, sasa hivi hakuna tena swala la namba 10 kuwa luxury player. Na ukishakuwa ni luxury player, mpira utakuweka pembeni, lakini pia utapata wakati mgumu sana kumaintain nafasi yako kwenye klabu moja. Yaani utajikuta ni mtu ambaye unahamahama. Hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kinamwathiri hata mtu kama Joao Felix. Unamwona ni mtu ana struggle kwa sababu bado anataka kucheza katika nafasi ambayo haitaki tena watu ambao ni luxury, inataka watu ambao, kwa sababu sasa hivi swala la namba 10 Kazi kubwa inatakiwa ifanyike bila mpira, upress na sio kupress nusu nusu. Unajua pia kwenye ligi yetu hata hiyo pressing ambayo inafanywa wakati mwingine na vilabu vikubwa kama Yanga na Simba, kuna muda haiwi ile full throttle, yani kuna muda unaweza ukaenda tu kwa 50%, kwa sababu pia technically wachezaji wengi wa timu za madaraja ya kati hawako vizuri. Pressing yako hata ukiifanya kwa 60% unaweza kutimiza malengo yako, lakini unapokwenda kwenye mazingira ambayo ni shindani zaidi katika bara hili la Afrika, pressing ambayo inafanywa na watu kama kina Mamelodi, pressing ambayo inafanywa na watu kama kina Pyramid, pressing ambayo itafanywa na watu kama kina Ahli, ile ni pressing ambayo iko 100%. Kwa hiyo kama unataka kuwa na 100% kwenye swala zima tu la kuweza tena kuuchukua mpira na kurudisha kwenye himaya yako, manake kuanzia namba 9 wako, namba 10 wako, inabidi wawe ni mashine kweli kweli. Mnakabia juu, timu ikitakiwa kukabia chini, mnakabia chini, yani mnakaa karibu na mabeki mnazuia, lakini na nyinyi pia ndo mnakuwa wa mwanzo kukaba karibu na eneo la mpinzani wenu. Kwa hiyo nafikiri ukitizama katika muktadha wa namna hiyo, room ya Azizi kwa kiasi kikubwa sana kwenda kushawishi ilikuwa ni ngumu, kwa sababu bila mpira tulikuwa tushaanza kuona tangu kwetu hapa kwamba unamuona kabisa ni mtu ambaye ni abiria yeye Chama na ndo namba 10 wetu hao. Imagine Fei pia anaambiwa na mwili vile vile, na maana unaona kabisa kwamba issue sio kitu ambacho pia utakifanya ukiwa na mpira kama namba 10, lakini mahitaji ya nini ambacho utakifanya ukiwa huna mpira bado unaona ni kama vile namba 10 wengi tulionao wangeweza kustruggle na wameshaonyesha tayari kwamba wana struggle katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo mahitaji ya namba 10 yamebadilika na swala tu la kuwa mzuri na mpira halitoshi kwa sasa hivi.
Inabidi uongeze kitu hapo, eh?
Uwe zaidi ya hiyo.
Na hii hapo ni kwa inaanza kwa mchezaji binafsi. Mfano hili swala la kuambiwa labda umeongezeka uzito inaanzia kwako mwenyewe, kwamba nataka kupungua saa hii niwe kitu fulani, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Au hii nayo inahitaji kocha akwambie?
Hiyo ni mchezaji, ni kazi yako.
No, sababu si ni kazi yako. Unajua ukishajua wewe ni professional, unajua kinachomtofautisha mchezaji wa kulipwa na mchezaji wakati na mchezaji ambaye ni amateur. Wakati mwingine unaweza kukuta kuna nafasi ya uwezo, lakini pia kuna mwili, yani physically namna ambavyo wewe utaweza kuzihimili dakika 90 ndio kitu ambacho pia kinakutofautisha wewe na mchezaji ambaye anacheza tu mtaani. Kwa hiyo ikishakuwa ni kazi yako, ndio maana unaona kuna swala la nini unakula, vipi unalala. Kwa hiyo hilo sio swala la mwalimu. Yani mwalimu hatakuja kukwambia kwamba bwana wewe umepungua. Sana sana mwalimu atakachokifanya, umerudi siku ya pre-season umeongezeka mzito, unapigwa faini. Ndicho ambacho Hazard kiliwahi kumkuta. Yani hiyo ndo kauli ambayo klabu itakwambia bwana umekuja umeongezeka uzito, sisi tunataka hela yetu. Kwa sababu huu ni wajibu wako wewe kama mchezaji, sio.
Tena unaweza ukaumia ukiwa mzito, alafu pre-season kuna mazoezi magumu, ukifanya tu hapo kwa hapo unaweza ukaumia.
Ukaumia alafu kupona kwake pia ikawa ni changamoto.
Kwa hiyo inabidi sasa uanzishwe tena mazoezi binafsi ya kupunguza tena mwili, kwa hiyo inakuwa hasara kwa timu.
Alberti Valentino anasema mpira ni sayansi, achana na fluke, pata coaches bora, pata wachezaji bora, weka mikakati bora, then utafikia malengo yako, achana na fluke. Amesema hivyo. Wilbard Tarimo anasema yani mechi mbili hata dakika za kucheza hajapewa, mnasema kafeli. Wachambuzi taja hapo. Sylvester Kameo, Nasri Khalfan, unachambua kwa umakini. Ni sahihi kabisa kwamba wachezaji wetu wakishafika Bongo wanajiachia starehe sana.
Sasa kwa huyo ambaye anasema kuhusu swala la dakika, tujiulize aliyeanza mbele ya Azizi, kwani kilichompa nafasi yeye mbele ya Azizi ni nini? Si kile ambacho kilionekana mazoezini. Kwa sababu kinachoenda kutokea uwanjani ni kama kioo, reflection yake ni kile ambacho tayari kilitengenezwa mazoezini. Kwa hiyo kama hukuwa mzuri mazoezini, automatically atakayeanza mbele yako maanake atastahili kuliko wewe mwisho wa siku.
Na unajua mimi imefikia mahala kuna upeo wa mshabiki na kuna upeo wa mtu ambaye ni professional. Kwa hiyo mimi imefikia hatua wala shabiki haniumizi tena kichwa, huo ndio upeo wake. Unajua issue ya Aziz, mimi kabla hata ya FIFA Club World Cup alikuwepo hapo Msabaha Wydad wakati wanataka kwenda kucheza mechi yao ya kwanza, nikawaambia kwamba Aziz hayupo kwenye fitness ya kwenda kucheza hiyo michuano. Walinishangaa, lakini kilichotokea ndio kile ambacho nimekisema. Kwa hiyo ni issue tu ya kujua kuangalia mazingira na kujua kuconnect vitu. Watu wanaweza kuhisi kama mimi ni mchawi hivi sasa kwa jinsi ambavyo na connect vitu, lakini ni logic ndogo tu ya kujua.
Haihitaji akili kubwa.
Yes, haihitaji akili kubwa sana. Yaani mchezaji, yes, unamwona mchezaji ana struggle kwenye ligi ya NBC, alafu unategemea aende akafanye vizuri kule.
Ni kutokana na ufuatiliaji wako,
Sasa hiyo kweli nasema sijui mpaka uone dakika sijui nini.
Yaani waongezee, haihitaji akili kubwa na inataka tu uweke mapenzi pembeni. Basi mapenzi yakikufunika Vitu ambavyo ni vya kuona tu kwa macho ya kawaida au vitu ambavyo vinataka tu upeo mdogo vitakupa shida sana na utamfanya Nasri atumie nguvu kubwa sana kukuelewesha.
uongelee uhalisia.
Kuelewesha, Lakini hichi kilichotokea kwa Aziz mimi nilishakisema toka mwanzo. Kwa hiyo wala sikuhitaji hizo dakika anazosema yeye hizo 2-3 alizopewa Aziz.
Haya, Dastan ana maoni yake. Dastan Atanas anasema msio wageni wa Morocco, ile ligi tunaijua vizuri, msimlaumu Azizi. Vipi kuhusu Chama, Msuva je?
Msuva alifanya vizuri.
Na Kisinda?
Msuva alifanya vizuri.
Uliza.
Msuva si alikuwa
Msuva alipambana.
Yeah.
kabisa first, alikuja tena kuondoka akiwa first 11 baada ya migogoro baina yake yeye na club.
Hapa kagusia Chama, Kisinda.
Of course Chama hakufanya vizuri na Kisinda sio tu kufanya vizuri Morocco, hata hapa kwetu Kisinda hakuwa mchezaji wa maana. Sijui hata hiyo deal aliipata vipi. Unajua saa nyingine wachezaji nao wanaowasimamia wanakuwa wajanja kuwasaidia hizi deals zitokee, lakini si alirudi pia Kisinda Yanga hapa alifanya nini?
Alirudi tena hakuna.
Sasa bench Yanga nayo akaachana naye, lakini Msuva tena, Msuva hakwenda Wydad, alienda klabu ya daraja la kati tu Morocco, Difa, akafanya vizuri Wydad wakamuona wakamchukua, alikuwa ndo namba 9 wao.
Difaa Jadida. Ndio
Kwa hiyo Msuva alifanya vizuri.
Haya, asante kwa wewe ambao unaendelea kutuandikia. Jamani. Huyu Shafi Ahmed anasema kwa Suleimani Mwalimu na yeye anarudi. Niliona tetesi anahusishwa na moja ya timu hapa, ila bado sina uhakika kama anarudi ama la.
Ya, na mfano ikitokea Suleiman anarudi, nafikiri itakuwa ni kesi tofauti na ya Aziz. Suleiman hakuwahi ku set standard yoyote kwenye level ya Kiafrika, tofauti na Aziz. Aziz ni mchezaji mkubwa kushinda Suleiman Mwalimu. Suleiman yani hajacheza, unajua hajacheza hata msimu mmoja hapa kamili kwenye ligi ya Bongo. Katoka zake ligi ya Zanzibar nusu ya msimu ndo kacheza Fountain Gate, tena ni mchezaji wa Singida akamtoa kwa mkopo Fountain Gate, nusu tu ya msimu hapo hapo imekuja ofa ya Wydad. Wydad wamemchukua tena. Wydad nafikiri chaguo lao la kwanza lilikuwa ni Mzize. Baada ya kufeli kwa Mzize ndo akaja kwa Mwalimu. Kwa hiyo kwa Mwalimu ilikuwa ni kama platform ambayo imekuja ile from nowhere, lakini sio kwa mchezaji ambaye alikuwa ameshaonyesha ubora kwenye daraja kubwa kwa muda mrefu. Alafu saizi pia Wydad nao wanafikiria kurudisha heshima yao hapa katikati, ndio kama nilivyosema mwanzo, walitolewa group stage msimu uliopita, hajashiriki CAF, msimu uliopita hakuwa na ligi, na kuna ufinyu wa hizo nafasi hata kwao kwenye wachezaji wa kimataifa. Na msimu uliopita Mwalimu alikuwa hapati nafasi ya kuanza mara kwa mara Wydad. Kwa hiyo inawezekana wakawa wanaziangalia pia hizo nafasi za kimataifa, akaona labda Mwalimu kwa hichi alichokifanya inatosha, watafute mchezaji mwingine. Kwa hiyo kwa Mwalimu inawezekana ikawa ni issue ya standard, ubora, lakini sio issue sijui ya fitness na vitu kama hivyo.
Sawa. Huyu Mr. Vebs anasema mwambie Nasir Khalfan kusema Aziz Ki amefeli ni uongo kwa sababu Aziz Ki anasema amekaa mwezi mmoja tu Wydad. Pili, Aziz Ki ameikuta timu tayari imeshatengeneza structure yake ambayo yeye kuingia ni lazima apate muda wa kutosha japo miezi mitatu kwenye timu mpya. Tatu, kocha aliyemhitaji Aziz Ki sio huyu aliyopo, na akaongeza na nyingine, na akumbuke si kila mchezaji anaingia kwenye kikosi kwa siku moja na kufanikiwa. Tungelisema amefeli kama angelikaa pale hata robo msimu. Mwambie Nasri asituaminishe neno kufeli kwa muda ambao ameenda,
Ya, sasa hayo ni mahesabu madogo.
kwamba mwalimu alimuhitaji pengine sio huyu,
Ni kupata na kukosa. Ukipata umefaulu, ukikosa umefeli.
kwamba angekaa zaidi je pengine.
Sijajua, manake mi sidhani kama ni issue ya uwezo wa Aziz, ni issue ya fitness. Kwa hiyo sijajua, labda wangempa huo muda, lakini sasa ndio watu wanakimbizana na muda hapo serious. Hawezi kukuachia eti wewe uboreshe fitness yako as long as uwe special sana. Na huo special sana si uoni kwa Aziz Ki. Kwa hiyo watu wanapima tu kwamba wewe ni professional, si tunalipa ada kubwa ya usajili, mshahara mkubwa, alafu unakuja hapa tukuachie muda wa kurejesha fitness yako kweli? Ama kuna option nyingine, tunaweza kwenda sehemu nyingine tukapata mchezaji kama wewe au bora kushinda wewe. Kwa watu wanaangalia hapo. Kwa huyo anaisema hajafeli, mwisho wa siku hapa tukija tukiulizana kwa nini Aziz Ki kakosa huo mshahara mkubwa, ni kutokana na hana fitness.
Yeah.
Nini kukosa fitness maana